Mzuri sana, na katika huu siku huu ya Baitul Halal pia kumebadilika kuwa na viongozi wa serikali. Niko na mstahiki meya wa jiji la Tanga, Mheshimiwa shikamoo.
Naam, marhaba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika usiku wa Baitul Halal.
Asante sana.
Ni mara yako ngapi kufika katika shughuli kama hii?
Karibu mara ya tatu.
Sawa, tulianza Nyumbani Hoteli, tukaja Tanga Beach na hii leo tuko katika ukumbi wa Simba. Utofauti unauonaje?
Tofauti hii ya leo naona nzuri zaidi, ukumbi mzuri.
Ukumbi mzuri sana.
Ukumbi mzuri. Umekaa vizuri na inaonekana maandalizi ya leo ni makubwa.
Nini ambacho unawashauri watu wa Tanga kuhusiana na vitu kama hivi ambavyo vinakusababishia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu?
Ushauri wangu kwa watu wa Tanga, vitu kama hivi ndio vitu vya asili yetu, ndio vitu vya imani yetu. Kwa hiyo wanatakiwa wajitokeze kwa wingi sana. Wasiwe na ajizi, kwa sababu ndio mahali ya pakutoka, kuenda kuburudika, kupumzika. Lakini unaburudika, unapumzika, na wakati huo huo unakumbushwa juu ya kumcha Mola wako.
Una jukumu kubwa sana la kuhamasisha watu katika masuala ya kisiasa, lakini pia katika masuala ya imani. Kwako yakoje katika kuwahudumia watu wa Tanga?
Imani mimi ndio mfumo wa maisha yangu, kwa sababu nimeumbwa na Mungu ili nije kumwabudu. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya mimi ni katika ibada. Kuwahudumia watu wa Tanga kwangu mimi ni ibada. Kuwatatulia shida zao watu wa Tanga mimi kwangu ni ibada. Na kusema vizuri na watu wangu wa Tanga kwangu mimi ni ibada. Bila kuchagua dini zao, rangi zao, imani yao, mimi napaswa niwatumikie ili niweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu.
Tegemea la mwisho la kuambia watu wa Tanga.
La mwisho la kuambia watu wa Tanga wajitokeze kwa wingi kwenye sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8 na watoe ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa. Hicho ndio ninachosisitiza.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyu ni mstahiki meya, amezungumza mambo mengi sana, lakini pia ametushauri kujitokeza katika masuala ya sensa na kujitolea na kuwapa ushirikiano mawakala katika swala zima la sensa. Shukrani sana.
Asante. Asante sana.
Katika usiku huu wa Baitul Halal tumebahatika pia kuwa na viongozi wa serikali. Niko na diwani wa kata ya Kaskazini katika wilaya hii na mkoa huu wa Tanga. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama kabisa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante sana.
Hii ni mara yako ngapi kufika katika shughuli kama hizi?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili. Tumekuja mara ya kwanza, katika mara ya pili.
Ndio.
Nini kimekuhamasisha zaidi mpaka kuhudhuria mara hii ya pili?
Yani kwa ufupi Tanga tuna sehemu ya kwenda. Na mnapoleta mambo kama haya sisi tunafarijika sana. Na saa nyingine tunafurahi kuleta na familia zetu, lakini inatokea dharura labda chache tunashindwa kuwaleta. Na jambo hili ambalo kilifanya mara kwa mara basi litakuwa kubwa na mtaona familia nyingi zitaja. Kwa kweli tumehamasika sana. Waislamu tunatakiwa tuje sehemu kama hizi za stara, sehemu tukaburudika sisi kama Wanatanga. Pia niombe yani msiishie hapo. Mara kwa mara uwe mnakuja, haswa kipindi cha sikukuu. Msije siku ambazo sio siku za sikukuu. Manake mkija siku za sikukuu mtaifanya familia zetu za Wanatanga zisiende sehemu ambazo si salama. Lakini mkija wakati wa sikukuu familia zetu tutazileta hapa, tutaburudika pamoja na watoto, tukimaliza tutakwenda majumbani kwetu.
Nini tunakifanya? Tupo katika siasa, lakini tupo katika masuala pia ya dini.
Ndio.
Tunaingia vipi katika siasa na dini hapa tukihusisha na siku huu Baitul Halal?
Ndio. Wanasema nani, serikali haina dini. Kwa hiyo dini peke yake na siasa peke yake. Kwa hiyo siasa tutaifanya sehemu inapotakiwa na dini itakuja sehemu ambayo si stahiki inayotakiwa.
Tunatumia vipi imani zetu katika jamii zetu tukiwa kama wanasiasa?
Kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ni zile zile, hazibadiliki. Imani hazibadiliki, ni mtu tabia tu, mienendo yake ndio inabadilika, lakini muumini sawa sawa hawezi akabadilika mienendo yake na tabia yake hata akiwa na nafasi gani ndani ya serikali.
Nini unawashauri watu wa Tanga na watu wa kata yako wa Ngamiani Kaskazini?
Ikitokea jambo kama hili ni waombe mara kwa mara mnapotangaziwa basi mjitokeze kwa wingi, muje farijika, muje na watoto wenu na familia zenu, ili na nyinyi muje pata furaha sehemu kama hizi.
Shukrani sana.
Asante.
Huyu ni diwani wa Ngamiani Kaskazini ambaye anatokea katika kata hii, katika wilaya hii ya Tanga. Naye tuko naye katika usiku wa Baitul Halal. Tupo katika sehemu ya halali, watu wote wanaruhusiwa kuja. Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.